بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الفصل الثاني في الطوارئ على الحيض. الفصل الثالث، عفوا، الفصل الثالث، الفصل الثالث في الطوارئ على الحيض. فصل ya tatu kuhusu yenye kuzuka kwa dharura, yani kuhusiana na vile vyenye kuzuka kuhusiana na mambo ya dharura. Sio dharura ile kwa maana ya kisheria, ad-darurat, yani mambo yanayotokea emergency tuseme, dharura ile ya Kiswahili mnafahamu, kwa sababu jambo katika dini ikiambiwa hili ni dharura, daraja yake ni kubwa sana. Wakati mwingine kwenye Uswahili jambo liko katika upande wa haja au katika tahsinat, wanasema dharura. Tukwambia nimepata dharura kidogo, pengine kuna temamate tu, kama nimepata dharura. Si dharura katika sheria, haijafika katika daraja hii wala haja. Kwa hiyo nazungumzia ile dharura Kiswahili ya kawaida, ndio inaitwa tawari. Utaona imeandikwa babu tawari, yani kwa maana emergency door, sio mlango wa dharura wa kutokea. Kama kuna tawari yoyote mtu anaweza kutumia. Kwa hiyo ni jambo linalotokea kwa ghafla, lazuka yani. Sasa anasema hapa alfaslu athalithu fi at-tawari ala al-haid, fasli ya tatu kuhusiana vile vyenye kuzuka kwa ajili, kwa sababu ya vyenye kuzuka kwenye hedhi. At-tawari'u ala al-haid anwa'un, vyenye kuzuka kwenye hedhi ni anwai. Kiswahili pia inatumika hivyo hivyo, anwai, unaweza kusema aina nyingi au sampuli nyingi, lakini pia hutumika anwai vile vile. Ni Kiswahili ambacho kinafahamika. An-naw'u al-awwal ziyadatun au naqsun. Naui ya kwanza ni kuzidi au kupungua. Naui ya kwanza ni kuzidi au kupungua. Mithlu an takuna adatu almar'ati sittata ayamin, mfano ni kuwa ada ya mwanamke ni siku sita. Fayastamiru biha ila sab'atin, akaendelea nayo mpaka siku saba. Fayastamiru biha damu, ikaendelea na yeye damu ila sab'atin, mpaka siku saba. Kwa kuna kuzidi siku moja hapo eh. Au takuna adatuha sab'atu ayamin, sab'ata ayamin fatathuru li sittatin, au ni kuwa ile ada yake ni kwa siku saba, kisha yeye akataharika kwa siku sita, kwa maana imepungua siku moja. Ada katika kuzidi, mathalan yeye alikuwa akipata ada au ada yake katika hedhi ni siku sita, mara imezuka imeongezeka ya saba, hii ni ziada. Au alikuwa anataharika baada ya siku saba, ada yake ni siku saba, ghafla ikawa imetokea yawa siku sita, hazitimii saba, anapata hedhi siku sita tu. Nini ni nini hukumu yake? Tumefahamu, atalieleza hapo mbele Sheikh. Hii ni tari ya kwanza au nau ya kwanza katika anwai za at-tawari. An-naw'u thani taqaddumun au ta'akhkhurun, kutangulia au kuchelewa.
Mithlu an takuna adatuha fi akhiri shahri, mfano ni kuwa ada yake mwanamke ni mwishoni mwa mwezi, mwisho wa mwezi ndio anapata ada, anapata hedhi. Fatara alhaidha fi awwalihi, akaona hedhi mwanzoni mwake, ikawa anaona hedhi mwanzoni mwa mwezi. Au takuna adatuha fi awwali shahri fatarahu fi akhirihi, au ni kuwa ada yake ni mwanzoni mwa mwezi, akaiona ada yake hiyo, akaona hiyo hedhi mwishoni mwake. Bilaksi, kawaida alikuwa anaona mwanzoni, mara mambo yamebadilika mwishoni, au ilikuwa anaona mwishoni, mara mambo yamebadilika mwanzoni mwa mwezi. Nini hukumu ya hali hii? Hali hii tuliyosema sasa hivi na hali iliyokuwa kabla yake, yani naui ya kwanza na ya pili. Sheikh anasema waqad ikhtalafa ahlul ilmi fi hukmi hadhaini an-naw'ain, wamekhtalifiana watu wa ilmu, yani ahlu wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na hukumu ya hali hizi mbili, kuhusiana na hukumu za naui hizi mbili, sampuli hizi mbili. Wasawabu, ilikuwa sawa sawa la sawabu, annaha mata ra'at ad-dama fahiya haidhun, kwamba mambo yalivyo wakati wowote atakapoona damu, damu hiyo itakuwa ni hedhi. Hiyo ndio sahihi, hiyo ndio sawabu. Wa mata tahurat minhu fahiya tahirun, na wakati wowote atakapotaharika na hiyo damu, basi yeye yuko tahara. Sawaun zadat an adatiha am naqasat, ni mamoja imezidi kuvuka ada yake, an ya mujawaza tusema, au zadat an adatiha, au imezidi kuvuka ada yake, am naqasat, au imepungua chini ya ada yake. Wa sawaun taqaddamat am taakharat, na ni mamoja imetangulia hiyo ada au imechelewa. Wasabaka dhikru dalili ala dhalika fi alfasl qablahu, fi alfasl alladhi qablahu, na imetangulia kutaja dalili, kumetangulia kutaja dalili juu ya hilo katika fasli iliyokuwa kabla yake. Haithu allaqa ash-shari'u ahkam al-haidhi biwujudihi, pale ilipotundika sheria, alipotundika shari' mwenye kuweka sheria hukumu za hedhi kwa kuwepo kwake. Tumesoma hapo nyuma kwamba hedhi zimetundikwa hukumu zake kwa kuwepo, ikiwepo ni hedhi, isipokuwepo itakuwa si hedhi. Wa hadha madhhabu Shafi'i, na haya ndio madhhabu ya Shafi'i. Wa ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ndio chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wa qawahu sahibu al-Mughni fihi wa nasarahu, na akaitia nguvu madhehebu hayo mwenye kitabu Al-Mughni ndani ya kitabu hicho, na akaitetea kauli hiyo. Mwenye Al-Mughni ni al-Imam Muwaffaquddin Ibn Qudama, Ibn Qudama bila tashdid, Ibn Qudama, hakuna tashdid, ni Ibn Qudama kwa takhfifu, Al-Maqdisi. وقال في المغني: ولو كانت العادة معتبرة على الوجه المذكور في المذهب لبينه النبي صلى الله عليه وسلم لأمته. Anasema mwenye Al-Mughni Ibn Qudama, anasema lau ingelikuwa ada ni yenye kuzingatiwa kwa wajihi uliotajwa katika madhehebu, angebainisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa umma wake. Walau kanat al'adatu mu'tabaratun, sawa sawa sawa, walau kanat al'adatu mu'tabaratan, lau ingelikuwa ada ni yenye kuzingatiwa, Ala alwajhi almadhkuri fi almadhhabi, kwa wajhi uliotajwa katika madhhabi. Kwani kuna labayanaha, labayanahu, labayanahu. Kwa nini tuzungumzia ada? Sasa labayanaha, angebainisha yeye Mtume swalla sallama hiyo ada, angebainisha huo wajhi. Kwa hiyo labayanahu, angeubainisha huo wajhu almadhkuri uliotajwa, labayanahu nabii swalla sallama liummatihi, angeubainisha Mtume swalla sallama huo wajhi kwa ummati wake. Walamma wasi'ahu, walamma ikiwa kwa tashdidi itakuwa tutafuta nini jawabu sasa. Sema walamma wasi'ahu ta'khiru bayanihi, itakuwa sasa ulete jawabu iseme fadalla ala annahu kadha wa Kwa hiyo walama wasa'ahu au wasi'ahu, wasi'a yas'u au wasa'a yas'u, kwa fatha ya kwa kasra katika sin, wasi'a. Wala ma wasi'ahu, na ana ushahidi kwamba ni wasi'a katika Qur'ani, wasi'a kursiyuhu, kwa sababu kamusi ya kwanza au dalili ya kwanza katika lugha ya Kiarabu ni Qur'an. Walama wasi'ahu ta'khira, sawa sawa. Walama wasi'ahu ta'khiru bayanihi, na kusingelimtosha yeye kuchelewesha kubainisha kwake. Ile bayani, ile taakhiri ile isingemtosheleza, yani asingepata wasaa wa yeye kuchelewesha, kusingemtosha yeye kuchelewesha bayani yake, kwa sababu la yajuzu taakhiru albayani, kama anavyosema idh la yajuzu taakhiru albayani au waqtihi, kwa sababu haifai, haijuzu kuchelewesha ubainifu nje ya wakati wake. Haifai kuchelewesha ubainifu ukautoa nje ya wakati wake ubainifu. Ule wakati wa bayani ukiwa umewadia, unatakiwa ufanye bayani, basi utoe bayani pale pale, kwa sababu taakhiru albayani la yajuzu taakhiru albayani au waqti alhaja, haifai kuchelewesha bayani, kuipeleka bayani nje ya wakati wa haja. Lakini likacheleweshwa mpaka wakati wa kuhitajia. Lakini kuna jambo ambalo wakati wake ukifika haifai watu kulichelewesha jambo hilo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asingenyamaza kimya, angebainisha kwamba hali iko kadha wa kadha. Wa azwajuhu wa ghayruhunna minan nisa'i yahtajna ila bayani dhalika fi kulli waqtin, na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam na wasiokuwa hao miongoni mwa wanawake wanahitajia bayani hiyo katika kila wakati. Falam yakun liyaghfula, sawa, yaghfulu, ghafila yaghfulu au ghafala yaghfulu. Kwa hiyo lama falam yakun liyaghfula bayanahu, asingeliweza, asingekuwa anasahau bayani yake. Haiwi kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kusahau bayani ya jambo hilo. Wama jaa anhu sallallahu alaihi wasallam dhikru al-aada, wama jaa anhu sallallahu alaihi wasallam dhikru al-aada, na haija kuja kutoka kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kutajwa ada, wala bayanuha, wala kubainisha hiyo ada, illa fi haqqi almustahadhati la ghair, isipokuwa katika haki ya mwenye hedhi, mwenye damu ya ugonjwa na si vinginevyo. Kwa yule mwanamke mwenye damu ya ugonjwa ndio ikatajwa kwake yeye kwamba atakaa kwa kadiri ya ile haja.
Mnaelewa? Lakini katika masala ya haidhi ya kawaida hakuzungumza swala la ada Mtume sallallahu alaihi wasallam.
وما جاء
Wama jaa anhu dhikru al-ada, na haikuja kutoka kwake kutaja ada, itakuwa kwa nafi, sio? Wala bayanuha, wala kubainishwa kwake. Mushkili kwa au
wala jaa dhikru bayani al-ada, itakuwa ni maneno ya nafi, lakini inakuja wama jaa dhikru bayaniha vile vile.
Wama jaa anhu sallallahu alaihi wasallam dhikru al-adati wala bayanuha wala bayanu al-ada, haikuja kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutajwa ada wala kuibainisha hiyo ada, illa fi haqqi almustahadha, lakini kuifanya ma mathalan mausul wama jaa anhu dhikru alada, maneno yatafunjwa hapo mbele, na kile kilichokuja kutoka kwake katika kutajwa ada. Sasa hii wala utasemaje? Maneno yatakuwa hayasimami. Kwa hiyo mimi sipati sura, sipati ile picha kamili ya mtu ambaye anaweza kufanya tarjama maneno ya Kiarabu bila ya kufahamu nahwu. Wafanyaje tarjama au wasoma waelewaje wewe? Yaani utasoma ibara alafu ukawa waelewa. Sasa waelewa vipi na wakati nahwu iko? Na maana kwamba watu ni mabingwa sana, maana unaweza kujua Kiarabu bila nahwu. Sio? Inawezekana? Mpaka ujikakamue, lakini kukosa ni kwingi sana. Lakini ujue kwamba sahihi ni maana nafia, hii ni mausula hapa, hii ni masdaria dharfia, au hii hapa kadha, hii maana yake kadha, ndio unaipatia ile tafsiri sahihi, kujua hii ni sharti na hii si sharti, na hii ni jawabu, hii kadha, au jawabu mahdhuf hapa. Nahwu ina nafasi kubwa sana, watu wasifanye mchezo. Kwa hiyo nadhani pameeleweka hapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubainisha masala ya ada katika kwa mwanamke ambaye ni haidh. Ada imeelezwa katika hali istihadha peke yake, na ilingekuwa ada inazingatiwa angeeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu la yajuzu taakhiru albayani au waqti alhaja. Umeelewa? Mnafahamu kwa jamani? Au mnasinzia baadhi yenu?
Lakini katika ushahidi hapa anazungumzia kwamba kwa kuwa mtu wa istihadha alitakiwa kwamba afunge sita, alafu akae afunge siku 24 akae safi, alafu sita zile aache. Kwa hiyo kwa kuwa pamekuja pale, hata huyu mtu wa kuambiwa hizi tatu zikiisha ifanye hivi pia ikawa imekuja vile.
Ingekuja kwa sababu kama yule mwenye hedhi, mwenye istihadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na kadhia ya Fatima bintu Abi Hubaysh, na masala ya istihadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichomwambia atumie ada yake, kwa sababu yeye ni mustahadh. Kwenye istihadha atumie ile ada yake kama ile ya kawaida, kwa maana atazingatia tahara yake au atazingatia hedhi yake zile siku ambazo alikuwa ki qadra al-ayami allati tastahi au tahidhu fiha au tatahayyadhu, sio? Haya, yani nazungumza kimaana, sio? Yani zile ayamu ambazo tatahayadhu, sio? Fiha, katika zile, kwa sababu hadithi imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia fa asema faqala, imekuja katika kuntu ustahadhu fala athhur afa ad'u as-salah qala la inna dhaliki inma dhaliki irqun walakin da'i as-salata qadra al-ayyam allati kunti tahidina fiha thumma ightasili wa salli. Kwa hiyo akae zile siku ambazo tatahayadhu fiha, zile siku ambazo anapata hedhi. Kwa hiyo azingatie ile ada, azingatie ada yake, kwa sababu yeye ni mustahadha. Sasa lau ingelikuwa na huku kwa huyu ambaye ana ada yake inayofahamika yavurugika tu kwa kuzidi siku moja au kwa kupungua siku moja, Lau ingelikuwa ada nayo yazingatiwa, angelieleza ili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hoja yenyewe ilivyo. Siku moja nitawasimamisha watu, mtu atoe maelezo tuone kwamba inaeleweka au vipi. An-naw'u thalithu sufratun au kudratun, namna ya tatu ni ule umanjano au uchafu. Pangeadhiniwa kwanza. An-naw'u thalith, sampuli au aina ya tatu, sufratun au kudratun, ni umanjano au uchafu. Bihaithu tara dama asfara kama iljuruhi, kwa kiasi ambacho anaiona damu kuwa ni ya manjano kama maji ya jeraha. Bihaithu tara dama asfara kama iljuruhi, kwa kiasi ambacho anaiona damu ni ya njano kama vile maji ya jeraha. Au mutakaddiran, au ni yenye kuchafuka. Baina sufrati wassawad, iko baina ya umanjano na weusi. Fahadha in kana fi athnai alhaidhi au muttasilan bihi qabla at-tuhri fahuwa haidhun. Hii damu ya aina hii ikiwa iko katikati ya hedhi au ni yenye kuambatana na hiyo hedhi, au muttasilan bihi, au ni yenye kuambatana na hiyo hedhi kabla tuhuri, kabla ya kutaharika, fahuwa haidhun, hiyo ni hedhi. Tathbutu lahu ahkamu alhaidhi, zinathibiti kwake yeye hukumu za hedhi. Wa in kana ba'da tuhuri falaysa bihaidhin, na ikiwa ni baada ya kutaharika si hedhi. Unafahamu? Liqauli Ummi Atiyya radhiyallahu anha, kwa kauli ya Ummu Atiya radhiyallahu anha aliposema, kunna la na'uddu as-sufrata wal-kudrata ba'da at-tuhri shay'a, tulikuwa hatuhesabu ule umanjano na uchafu unaokuja ni baada ya kutaharika kuwa ni kitu chochote, kwamba si hedhi. Rawahu Abu Dauda bisanadin sahihin wa rawahu aidan al-Bukhari biduni qawliha ba'da at-tuhri. Pokea hadithi hii al-Imam Abu Dauda kwa sanadi sahihi, na ameipokea vile vile al-Bukhari katika sahihi yake kitabu al-Haidhi, pasi na kauli ya kusema baada tuhuri, hiyo haiko katika sahihi Bukhari. Lakini yeye Bukhari tarjama lahu biqauli, ameekia tarjama, ameifanyia tarjama kwa kauli yake, ameweka kichwa cha habari kinachosema babun as-sufratu wal-khudra fi ghairi ayami al-haidhi. Huu ni mlango kuhusu umanjano na uchafu katika siku za hedhi. Qala fi sharhihi fi ghairi ayami al-haidh, katika siku zisizokuwa za hedhi. Qala fi sharhihi Fath al-Bari, amesema katika sharhi yake ambayo ni Fathul Bari, yushiru bidhalika ila al-jam'i baina hadithi Aisha al-mutaqaddimi fi qawliha hatta tarayna al-qassata al-baydaa wa baina hadithi Ummi Atiyya al-madhkuri fi al-babi. Anaishiria kwa hilo kufanya jam'u, kukusanya baina ya hadithi ya Aisha radhiallahu anha iliyotangulia katika kauli yake aliposema mpaka aone kipande cheupe, na baina ya hadithi ya Ummu Atiya iliyotajwa katika mlango, bi anna dhalika ay hadithu Aisha, kwamba hiyo yani hadithi ya Aisha mahmulun ala ma idha ra'at as-sufrata wal-kudrata fi ayami al-haidhi, ni yenye kuchukuliwa hadithi hiyo juu ya pale atakapoona huo manjano au uchafu katika zile siku za hedhi. Wa amma fi ghairiha fa'ala ma qalat Ummu Atiyah, na ama vinginevyo, ama isiyokuwa hivyo, itachukuliwa juu ya kwamba vile alivyosema Ummu Atiya. Intaha kalamuhu. Tumeeleweka hapo? Nani ameelewa? Maneno yameeleweka haya?
Mbona mseme? Umeelewa hamjaelewa? Nani ameelewa? Au kuna mgomo? Naam. Umeelewa? Umeelewaje? Maelezo yalikuwa katika Fathul Bari al-Hafidh. Naam, tafadhali.
Elezea kwamba Fathul Bari kuwa akizungumzia hadithi hii, hadithi ya Ummu, alipokuwa akielezea hadithi ya Aisha radhiallahu anha iliyotangulia na hadithi ya Ummu Atiya, akazifanyia jamu hadithi hizi mbili pale aliposema Aisha radhiallahu anha kwamba mpaka atakapoona kipande cheupe, na baina ya hadithi ya Ummu Atiya iliyozungumzia kwamba walikuwa wenyewe hawahesabii uchafu uliokuwa ukitoka baada ya na umanjano unaotoka baada ya haidh.
Kwa wanawake sasa.
Naelezea kwamba hadithi hizi hazina mgongano kama dhahiri inavyoonyesha, bali ukizifanyia jamu hadithi ya Aisha radhiallahu anha aliposema kwamba mpaka utakapoona kipande cheupe, bidhabti kwanza mwanzo wake sikumbuki vizuri, sikumbuki mwanzo wake ilianzaje huko, iliposema hata
Hiyo hadithi la ta'jalna hatta tarayna al-qassata al-bayda.
na hii hadithi nyingine ya Ummu Atiya iliyosema kwamba kunna la na'uddu al-kudra was-sufra ba'da at-tuhuri shay'a, inaonyesha hadithi ya Ummu Atiya inakusudia pale atakapokuwa shatoharika mwanamke. Yani hadithi ya Ummu Atiya inaelezea pale itakapokuwa imetokea jambo hilo baada ya tahara, yani jambo la kudra,
Elewesha watu wengine,
ule uchafu na umanjano utakapotokea mwisho tahara ishapatikana, alafu katokea hilo, yani ukatokea uchafu na umanjano, basi mwanamke huyu atakuwa anahesabika ametoharika. Ama ikitokea katikati, kwa jamu aliyofanya katika Fathul Bari, ikitokea katikati ya haidh, basi itahesabika pia ni katika hedhi huo uchafu na umanjano. Umeelewa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa sura ambayo alieleza Al-Hafidh na nilivyofahamu kwamba kwanza inaonekana hii sura ya kupatikana manjano na takataka inaweza ikatokea hata katika hali ya hedhi. Inaonekana hilo jambo lipo. Sasa baada ya kufanya jambo anachotaka kukieleza nani?
Niuliza na aliyepita kwamba huu manjano huu uchafu unaweza kutoka ndani ya hedhi.
Naam. Na unaweza ukatoka vile vile baada ya kutaharika. Kwa hiyo akataka kuweka sawa kwamba ile sura ya inapotokea katika hali ya haidhi na inapotokea katika hali ya kutaharika. Sasa hizi hadithi inaonekana hadithi ya Ummu Atiya itafanya kazi endapo huo umanjano na huo uchafu utapatikana baada ya tuhur, hapo haitohesabika kitu. Lakini hadithi ile ya kuambiwa kwamba mtu asifanye haraka, kwamba hata kama umanjano utakuja mfano kabla ya qassa albayda au akaona kuna kudra kama asili kama damu inatoka na takataka na weusi, wakati huo itabidi asifanye haraka sasa mpaka aone qassa albayda. Kwa hiyo kudra ile na sufra ile asubiri mpaka aone qassa albayda ya kwenye ndani ya haidh.
Kuna mmoja hapa anasema kwamba hajaona tofauti iko wapi. Wewe unaweza kuitengeneza tofauti iko.
Tofauti ipo.
Yaani ndio nataka kujua iko wapi. Hebu mtengenezee.
Tofauti ni hii niliyotaja kwamba ajue kwamba hizi sura ya sufra na kudra, ya sufra wal kudra inaweza ikatokea katika sura zote mbili, ndani ya haidh na bila kwa haidh. Sasa akisema tofauti haioni, haya atuambie, je, ikiwa sufra na kudra imetokea katika haidh itafanya vipi? La nauduha shay'a. Itakuwa ni
Atuhesabu kwa ni kitu. Sasa wamuulize, kaulize.
muda mwingine jawabu linaweza likaja na maswali.
Tayeb, nani kaelewa? Nani hajaelewa bado?
Mpaka tuelewe, maana tuko kwenye fiqh hapa. Maelezo yamesikika, yameeleweka? Ushaelewa tofauti kwa?
Kwa sababu hadithi baada tuhuri shay'a na Bukhari akasema hiyo hadithi. Kwa sababu kama itakuwa imeambatana ndio itapata hukumu ya hedhi. Kama itakuwa ni nje hapa.
Mpe kama hiki tusikie. Anachokisema. Hebu sema tusikie watu.
Yaani ninachokusudia kuuliza ni kwamba swala la kuhesabia hii itakapokuwa kwa ziada ile ya Imam Bukhari kwamba baada tuhuri shay'a ambao kwake haipo. Sasa nataka kupata
Okay, nani? Yaani toa maelezo yote.
yaani kwenye hadithi ambayo amepokea Imam Bukhari hakuna hiyo ziada ya baada tuhur. Sasa nataka tupate mafungamano kwa sababu tumeona kwamba hii sufra na kudra itakuwa inaunganishwa pamoja na kupata hukumu za hedhi ikiwa imetokea muttasila au fi athnai alhayd. Sasa ndio nataka nipate hii ziada ya nini kwamba kwa Imam Bukhari hajaleta baada tuhur.
Kachanganya sasa je. Inaonekana kuna sehemu inanitatiza. Yasema anavyofahamu yeye kwa maelezo yaliyokuja kwamba hiyo kudra na sufura mpaka iwe imeungana na yamu haidh. Sasa naona kama jambo liko mbali kama hakuwa na sharti hiyo katika maelezo.
Hiyo sharti alileta haiko.
Hiyo itisali ya kudra na kwamba iungane na haidh, naona sioni kwamba kuna kipengele kinaashiria hivyo.
Hamuelewi. Ushaelewa?
Labda maelezo yasome, ndio ibara ambaye anaashiria hivyo aisome.
Naam Abu Rahma. Hebu mpe mike.
Sasa kusema hapa kuhusiana na hii ziada ya baada riwaya iliyokuja inasema baada tuhri, na ile iliyosema lafi iliyokuja ina bila kuweka hiyo baada tuhri.
Rudia tena. Afwan.
Maelezo kuhusiana na hii ziada iliyopo baada tuhri na mapokezi yaliyokuja bila kuiweka hiyo ziada, na maneno ya Al-Hafidh inamaanisha kuto kuhesabiwa hiyo kudra na nini na sufra na kudra kuto kuhesabika kwamba ni chochote, ni kwamba ikipatikana katika hedhi haimaanishi tahara, na ikipatikana katika tahara haimaanishi hedhi.
Sufra wal qudra.
Nadhani ndio sura ambayo inaelezwa na Al-Hafidh.
Umeelewa? Kwa ufupi ni kwamba jazakallahu khairan au jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Kwa ufupi ni kwamba tuna kitu chaitwa as-sufra wal kudra, umanjano na uchafu ambao unawatoka wanawake katika wakati wa hedhi na wengine hata baada ya hedhi. Je, hali zile au vitu vile vikitoka vitahesabika ni hedhi au havihesabiki kuwa ni hedhi? Hili ni suali liko. Kwa ufupi ni kwamba ule umanjano au uchafu unaotoka katika ayyamul haidh, mwanamke anapokuwa katika haidh, katika ada yake, anapotokwa na uchafu ule haimaanishi kwamba hedhi imekwisha sasa. Ule hauhesabiki chochote, kwa maana hedhi itakuwa bado inaendelea mpaka atakapoona alqassa albayda, tajua sasa hedhi ndiyo imeisha. Na mathalan kama ataona hali hiyo baada ya kutaharika, pia haisabiki kuwa ni kitu, kwa maana kwamba si hedhi. Kwa hiyo kwa hadithi ile iliyopo katika Bukhari ikisemwa kwamba kunna la na'uddu sufrata wal qudrata shay'a, tulikuwa hatuhisabu ule umanjano na uchafu ni kitu chochote, kwa maana ya kwamba hatuhesabu kwamba ndio kutaharika, hatuhesabu kwamba ndio umetaharika kwa sababu kumetoka uchafu, mpaka uone alqassa albayda. Na tukitumia hadithi kwa lafdhi ya Abu Daud Kwamba kunna la na'uddu as-sufrata wal-qudrata ba'da at-tuhri shay'a, kwa maana kwamba hatuhisabu ule uchafu, tulikuwa hatuhisabu uchafu na umanjano baada ya kutaharika kitu chochote, kwa maana hatuhisabu kuwa ni hedhi kwa sababu shataharika. Sasa hiyo ndio jamu aliyoifanya Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari. Narudia hapa kusema yushiru bidhalika ila aljam'i baina hadithi Aisha almutaqaddimi fi qawliha hatta tarayna alqassata albaydaa, inaishiria hilo kwenye kufanya jamu, kukusanya baina ya hadithi ya Aisha iliyotangulia katika kauli yake mpaka mwanamke aone alqassa albaydaa, kipande cheupe, damu ndio kipande cheupe kuna kitakachotoka, wa baina hadithi Ummi Atiyata radhiyallahu anha almadhkuri fil babi, na baina ya hadithi ya Ummu Atiya iliyotajwa katika mlango, bi anna dhalika, kwamba hilo, ai haditha Aisha, kwamba hiyo yani hadithi ya Aisha radhiyallahu anha mahmulun ala ma idha ra'at as-sufrata wal-qudrata fi ayami al-haidhi, inachukuliwa kwamba ni pale atakapoona ule umanjano na uchafu katika zile siku za hedhi. Hadithi ya Aisha hiyo, sio? Hadithi ya Aisha kwenye kitabu gani? Hadithi ya Aisha kwenye kitabu gani? Sahih al-Bukhari. Mbona msemi tukasikia? Haya. Wa amma fi ghairiha, na ama katika isiyokuwa dhamiri tarudisha wapi? Fi al-hajj. Usemaje? Dhamiri inarudi wapi? Kule kule. Harun, sema kwa sauti tusikie. Anasemaje? Katika hadithi ya Aisha, mbona anasema wa amma fi ghairiha, na ama katika isiyokuwa ya dhamiri ni kwenye kwa isiyokuwa ya Aisha. Asemaje? Mimi msaidie msikie. Ni watu karibu hapa. Asemaje yule? Dhamiri rudi wapi? Dhamiri rudi wapi? Huyo hataki kusema. Katika ayyam. Ama katika masiku mengine aogopa kusema kwa sababu hajui dhamiri rudi wapi. Ama katika isiyokuwa katika masiku hayo, zile siku za hedhi, faala ma qalat Ummu Atiyata, ni kwa vile alivyosema Ummu Atiya radhiyallahu anha, ikiwa ni katika masiku ya hedhi basi itakuwa itafanywa kazi ile maelezo katika Aisha. Ama katika isiyokuwa siku za hedhi, kishataharika tayari, ile kudra itakayotoka tutachukua hadithi ya Ummu Atiya ambayo inasema kunna la na'uddu as-sufrata wal-kudrata ba'da at-tuhuri shay'a, ndio maana yake. Wa hadithu Aisha radhiyallahu anha alladhi ashara ilayhi, na hadithi ya Aisha ambayo ameishiria hapo al-Hafidh, ma huwa ma allaqahu al-Bukhari jaziman bihi qabla hadha al-bab, ni ile ambayo ameishiria ni ile ambayo ameitundika al-Imam al-Bukhari, amefanya taaliki hali ya kukata kwa hadithi hiyo kabla ya mlango huu, kwa maana kwamba ametaja taaliqan lakini akiwa ni jaziman, sio? Wa anna an-nisaa kunna yab'athna ilaiha bidurja, kumeandikwa kwa nini darja, durja, sio? Walikuwa wakipeleka, kwamba wanawake walikuwa wakipeleka kwake, akai katika mabano shay'un tahta shibihi almar'a, kitu ambacho anakiingiza kwacho kitu hicho mwanamke, litaarifa, ni kitambaa yani kama kitambaa au kama pamba hivi, anaingiza katika utupu wake, litaarifa, ili mwanamke apate kujua, hal baqiya min athari alhaidhi shay'un, je, kumebakia katika athari ya hedhi kitu chochote? Hujaribu anaangalia kwamba je, kuna athari yoyote ya hedhi.
Fiha anna an-nisaa kunna yab'athna ilayha bid-durjati fiha al-kursuf القطن فيه السفرة فتقول لا تعجلن حتى ترين القصة البيضاء، والقصة البيضاء ماء أبيض يدفعه الرحم عند انقطاع الحيض. Tafsiri ya maneno hayo. Kwa hiyo ad-durja hapa anasema ni kitu ambacho anakiingiza mwanamke yani katika utupu wake ili ajue je kumebakia katika athari ya hedhi kitu chochote, na kina ndani yake pamba. Na hiyo alqasatu albayda, hicho kipande cheupe tunachokizungumza ni maji meupe ambayo yanatolewa yanasukumwa na fuko la uzazi wakati wa kukatika hedhi. Hedhi ikikatika kuna maji meupe yanayotoka. Umefahamu eh? Ngoja tumalizie darasa yetu kwa sababu kuna safha moja kamili hapo, au kuna ukurasa kamili, yani karatasi moja. An-naw'u ar-rabi' taqattu'un fil haidhi, kukatika katika katika hedhi. Katika baadhi ya nusakh imekuja bila tanwini, lakini taqattu'u. Kwa nini taqattu'un fil haidhi? Kukatika katika katika hedhi, bihaithu tara yawman dama wa yawman naqa'a wa nahu dhalika, yani kwa kiasi ambacho mwanamke anaona siku moja damu na siku nyingine anaona kusafi, damu hakuna, kutakasika na mfano wa hayo. Fahadhani halan, hizi ni hali mbili. Alhalu alawwal, alhalu unaweza kusema alhalu alula, pia unaweza kusema alhalu alawwal, kadhalika unasema alhalatu alula. Alhalu alawwal an yakuna hadha ma'a aluntha daiman kulla waqtiha, jambo hali ya kwanza ni kuwa hili kwa mwanamke ni daima katika wakati wake wote. Fahadha damu istihadha yathbutu liman tarahu hukma almustahadha, itathibiti, asema hii ni damu ya ugonjwa na itathibiti kwa yule anayeiona. Yathbutu liman tarahu, itathibiti kwa yule ambaye ameona hukmu almustahadha. Angalia nahu, ukikosea utatafsiri makosa. Ukisema mathalan fahadha damu istihadha yathbutu liman tarahu hukma almustahadha, ukaifanya kwamba hukma ni mafuuli wa tarahu. Hii ni damu ya hedhi istihadha, itathubutu kwa yule aliyeiona hukumu ya mustahadha. Itakuwa maana hayajang'aa hapo, hapaja kusudiwa hivyo. Kwa hiyo kusudiwa yathbutu liman tarahu, itathibiti kwa yule aliyeiona damu hiyo hukmu almustahadha, kwa itakuwa hukumu ni fa'ili wa yathbutu. الحال الثاني ألا يكون مستمرا مع الأنثى بل يأتيها بعض الوقت. Hali ya pili ni kutokuwa ni yenye kuendelea kwa mwanamke, bali ikawa inamjia damu hiyo katika baadhi ya nyakati. Wayakunu laha waqtu tuhrin sahih, na anakuwa ana yeye wakati wa kutaharika uliokuwa sahihi. Faqad ikhtalafa alulama rahimahumullah fi hadha an-naqai, wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusu huku kutakasika huku usafi huu. Hal yakunu tuhran, je itakuwa ni utahara, au yansahibu alayhi ahkamu alhaidhi, au itakuwa inaondoka kwake yeye hukumu ya hedhi, au inakuwa inaendelea kwake yeye hukumu ya hedhi, itakuwa ndio mukabili yake sasa, na ndio sawa sawa. Famadhhabu Shafi'i fi asahi qawlihi annahu yansahibu alayhi ahkamu alhaidh fayakunu haidha. Madhhabu ya Shafi'i ni katika, nasema na hii katika madhhabu ya Shafi'i ambayo ni katika moja ya kauli mbili zilizo sahihi zaidi, kwamba itaendelea juu yake hukumu za hedhi, inakuwa ni hedhi. Wa huwa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa sahib al-Faiqi wa madhhabi Abi Hanifata. Nalo ndio chaguo la Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na mwenye kitabu Al-Faiq, na ni madhehebu ya Abu Hanifa. Wadhālika lianna al-qassata al-baydaa la tura fihi, na hiyo ni kwa sababu ile qassatu al-baydaa haionekani. Lao kama ilikuwa inaonekana qassatu al-baydaa خلاص ilikuwa kishataharika. ولأنه لو جعل طهرا لكان ما قبله حيضا, kwa sababu lau kama itajaliwa kwamba hiyo ni tahara, basi kilichokuwa kabla yake ni hedhi. Wama ba'dahu haidhun haidhatun, na kile kilichokuwa baada yake pia kitakuwa ni hedhi. Kwa maana leo umeingia katika hedhi, Kesho akataharika, tutasema tahara, atafunga. Kesho kutwa tena kaingia katika hedhi. Basi itakuwa leo hedhi, kesho tahara. Hivyo hivyo itakuwa itawezekana vipi? Ndio nasema hivyo. Walau ju'ila wali'annahu law ju'ila tuhran lakana ma qablahu haidatan. Sawa? Lakana ma qablahu haidatan. Lakana ma qablahu haidatun. Ha? Mbona mseme? Lakana ma qablahu haidatun. Ha? Nisemeje mimi? Mimi sijui. Natakiwa nisemeje? Haidatun. Kwa nini? Lakana haidatun ma qablahu. Sawa? Si sawa, sawa sawa ni vipi? Sema tusikie. Ismi wapi? Ma lakana ma qablahu ay lakana alladhi qablahu haidatan. Nasemaje hiyo? Utakuwa umekosea. Kwa lakana ma qablahu haidatan, basi ingelikuwa kile kilichoko kabla yake ni hedhi, wa ma ba'dahu haidatan, sio? Au tutasema haidhatun, tutarudi kule kule kwa sababu ni atfu, na kile kilichokuwa baada yake na vile vile kitakuwa ni hedhi. Wala qaila bihi, tutasema wala qaila bihi, fayo, na hakuna mwenye kusema hivyo, hakuna mwenye kusema hivyo, wala qaila bihi. Wa illa lanqadat al'iddatu bilqur'i bi 5 ayyam, na isipokuwa hivi basi ingekuwa imeisha eda kwa siku 5 tu. Kama ingekuwa kwenye idda basi eda yake ingeisha ndani ya siku 5 tu, kwa sababu ushaona tahara ngapi? Tahara 3 tayari ndani ya siku 5 eda imeisha. Hoja ina nguvu kabisa hiyo. Mnaelewa? Lakini sijikawa sitocheka alafu uje kucheka baadaye. Mnaelewa jamaa? Haya. ولأنه لو جعل طهرا لحصل به حرج ومشقة بالاغتسال وغيره كل يومين. Na lau ingelijaliwa kuwa ni tahara ingepatikana kwa hilo haraj, dhiki, wa mashaqqatun, na mashaqqa na tabu, bilightisali, kwa kuoga, wa ghairihi, na mingineo, kila yaumaini, kwa kila siku mbili. Zamani ilikuwa kuoga ni tabu, si sasa kwamba waweza kuoga mara 5 kwa siku. Maji hakuna, watu oga Ijumaa hadi Ijumaa au kwa dharura. Sasa leo umetoharika uoge, kesho hivyo hivyo, kesho kutwa uoge. Sasa kila baada uoge uoge uoge, tabu. Maji yako wapi? Walharaju muntafin, sawa hiyo mubtada na khabari, sio? Walkhabar walharaju muntafin fi hadhihi sharia, na dhiki ni yenye kukanushwa katika sheria hii. Walillahi alhamdu. Walmashhuru min madhhabi alhanabila, na iliyo mashuhuri katika madhhabi ya Hanbali, anna dama haidhu, kwamba damu ni hedhi. Anna ismu yake na habari yake imemaliza yani. Anna dama haidhun, kwamba damu ni hedhi. Wanaqaa tuhurun, na kule kutakasika ni utahara. Illa an yatajawaza majmu'uhuma akthara alhaidhi fayakunu ad-damu almutajawizu istihadatan, isipokuwa ikivuka ule mkusanyiko wake, ukikusanywa mathalan leo toka kesho inatoharika kesho hivyo hivyo, zikikusanywa zile siku anazozipata hedhi zinavuka nini zaidi ya ile hedhi yake anayoipata. Ndio masema illa an yatajawaza majmu'uhuma, isipokuwa ikivuka ule mkusanyiko wake akthara alhaidhi, zaidi ya hedhi, fayakunu damu almutajawizu istihadha, itakuwa ile damu iliyovuka ni istihadha.
Arudi kwenye ada aliyokataa. Lakini sasa tunazungumza istihadha sasa. Allah ajalie muelewe masaili yale muhimu sana. Zikizidi zaidi ya hapo zitakuwa hiyo ni istihadha. Tuzikusanye zile siku tunaona kwamba zimezidi, hiyo ni istihadha, ugonjwa huo. Unataka kusema nini? Hapingani. Hii darasa tungeiacha hii, tutakuja kuanza an-naw'u ar-rabi' insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.